Ruksa, ruksa, ruksa.
Unaniruhusu sasa nalifunga na kwanza hivi sasa mkule msiingie tena katika hizi siasa za Prince Dube.
Okay.
Kwa maana gani? Toka siku ya kwanza Dube alivyoandika barua kocha ya kuomba kuvunja mkataba siku ya kwanza, sababu inabidi nilifuatilie vizuri na nimelipata leo.
Mm.
Alivyoandika barua ya kuvunja mkataba siku ya kwanza, alipopeleka ofisini, hamna kodi, sababu ishalishaka mambo hadharani.
Leo hamna kodi leo.
Sasa hapo tunaweka sawa. Alivyoipeleka, sababu najiamini na hii habari, alivyoipeleka ofisini pap, Azam akamwambia subiri hapo hapo, yani usiondoke. Nao wakamjibu pale pale kwamba wamekubali ili jambo, lakini ili sasa uweze kujiunga na klabu nyingine sharti ulipe kiasi chetu hichi tunachokihitaji.
Mm.
Yani Azam na Dube kifupi kwamba tayari washamalizana, lakini kwa sharti hauwezi kuondoka bure hapa, lazima huu mkataba unataka kuvunja ulipie ili uwe free. Sasa kama atakwenda Yanga unajua mwenyewe, kama atakwenda Simba, Mtibwa, Singida, Ihefu, kwa sababu kuna Ihefu nao kwa sababu na balaa, yes no doubt. Shabani kama Umangani, ili wao au wanakuhitaji
Nyumbani, watarudi nyumbani.
kwa sababu ili jambo kutokea pia, nakumbuka hata Ulaya, sio kwa Prince Dube tu, Rafael Leao Sporting Lisbon 2017 18 akavunja naye mkataba akaenda Lille. Lille kapiga msimu mmoja Milani akambeba kutoka Lille akaenda Milani. Kwenda Milani kesi yake huku imeshamili, akaambua alipe fedha, alipe Lisbon.
Mm.
Ikabidi Milani watoe hela nyingi kumlipa. Ndio maana Leao mpaka leo hii kwa nini anataka kuondoka Milani? Kwa sababu Milani wamechezea ubinadamu wa kumsaidia maisha yake ya nini? Ya soka. Kwa hiyo Prince Dube, Azam tayari walikubali barua yake ya kumruhusu aende.
Ndio.
Sio mzuri. Lakini sasa baada ya pale sasa, kwa bahati nzuri baada ya pale viongozi wote Alhabibi hawakumtafuta tena Prince Dube. Ikabidi mwalimu sasa wa jina wako kocha, yani appearance kocha wewe Dabo, amtafute Prince Dube yeye mwenyewe, akampigia simu wakazungumza. Dube akasema sawa mwalimu, nitarudi mazoezini. Fahamu vizuri. Lakini mwalimu akajua atarudi mazoezini, hakurejea mazoezini. Akapigiwa simu na kiongozi sasa, wewe umesema utarudi mazoezini, mbona ukuja? Akasema nimemzuga tu mwalimu, kwa sababu kwa kuwa nimeona naye nitafanyaje? Yaani kwa kuwa tushaonana nitafanyaje? Kwa mimi nimezuga tu. Sasa leo kaamua kuandika barua. Kweli hii barua alivyoandika ni sahihi, kwa sababu tayari Azam na Dube washamalizana.
Kwamba hatutamuona tena uwanjani akitumikia Azam FC.
Yaani washakubaliana sasa umeoneka sawa, yani washakubaliana kumalizana, ile
Kubaliana. Kifuatwe ni taratibu.
Mm.
utaratibu tuufuatwe, Dube agerale yeye, kwa sababu wenyewe wametoa reason zao pia. Nilivyoingia ndani kabisa, wanasema mchezaji toka kaja hapa kakosa mechi 35.
Sasa hiyo asituambie.
Sasa mambo ya nani?
Sasa mimi nimesema tu jamani.
Mambo ya ex hayo.
30 na ngapi? 5 kakosa.
Mambo ya ex wako unaanza kuweka hadharani sasa.
Wanasema 5, huu msimu una mechi 30. Na maana kumbe katika msimu yake mitatu na nusu katuzulumu msimu mmoja.
Bwana.
Msimu mmoja katuzulumu.
Wewe bwana ukiachana na ex wako achana
Bana
Kacheza miwili na nusu.
naye bwana.
Akasema na unajua injury kusharudi injury ili recover kidogo mechi 2 3 4 5.
Kwani wakati
Kwa kiplasa mechi kama 60. Kwa hiyo katuzulumu misimu miwili.
wewe wakati anatamba anawasulubisha mitaa ya Kariakoo pale. Sio kwa enjoy.
Wananchi oda.
Kwa enjoy.
Bana, hivi aliyevunja ule mwiko wa Azam kuto kumpiga Simba muda mrefu nani?
Lakini Prince Dube.
Mpumelelo Dube.
Sasa msikilizeni. Kwani Prince alisajiliwa kwa ajili ya kuifunga Simba?
Aje
Alisajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Azam.
Of course.
Kuifunga Simba ni moja ya kazi yake.
Mmoja kazi yake.
Na
Kwa hiyo hawatakiwi kumwambia ndugu yangu tunakushukuru kwa sababu ulikuwa unatufungia Simba. No, no, no. Alikuwa anafanya kwa sababu hiyo kuifungia Simba hajafanya bure.
na ndo msiseme kwamba nimekosa
Si analipwa.
Eti kakosa mechi
Yani
Sasa
35.
mechi, lakini kwa nimeumia, ameumia.
kwenye kukosa inawezekana, kwa mfano, sijui, inawezekana kwenye mkataba wake pia kuna performance, kuna nili related bonus za yeye kuwa una mechi unazocheza mwenyewe.
Mm. Bongo hiyo au sio?
Sasa atakuwa kazikosa kama alikuwa kama
sasa
Bongo Tanzania au sio?
mimi kwa hili nataka nileke sawa vipi? Kuna watu nimeona wanataka kuitumia hii kama ile challenge sasa. Yaani kwamba kama ilivyokuwa kwa Fei ile na Yanga.
Ndio.
Wala Azam hakutaka mambo.
Tofauti. Hai tofauti.
Wala hana shida hizo.
Alafu Azam hawapendagi hata kelele.
Unajua, sikiliza Momo.
Wala Dube afanye interview wala alalamiki, Dube yeye tayari na Azam makubaliano accepted.
Kwa hiyo kwa za ndani ulizozipata Dube ameshawalipa tayari Azam au bado?
Yani ili sasa Azam muone barua ya Azam ya thank you Dube mpaka malipo. Ushaona, yani Azam
Yakamilike.
Okay.
wao hawawezi kuandika kwa sababu ukiandika thank you manake baadaye akienda Yanga eti Yanga jamani ndio.
Haya tena.
Wewe ondoka basi.
Wewe ukisha.
Sports Arena.